Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na tumefika hapa kwa madhumuni kwanza ya kuja kutembelea uwanja wetu wa medani za kivita, kwa sababu tunakusudia kufanya mafunzo kwa kozi mbili, maafisa watarajiwa lakini wakaguzi wasaidizi watarajiwa. Katika awamu hii au semester ya pili huwa kuna mafunzo ya medani za kivita na uwanja wetu ndio huu. Tulishawahi kuja hapa, lakini kilichotuleta leo ni kwa ajili ya kuja kuainisha, kukagua, kuainisha mahitaji ambayo yapo katika uwanja huu, ili kwa mahitaji hayo tuainishe mpango kazi, tuandae mpango kazi ambao utapelekea kuibua bajeti gani inahitajika kwa ajili ya kukamilisha mafunzo hayo ambayo tunakusudia yaanze tarehe 1 mwezi wa 9. Nimshukuru sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga kama nilivyomtambulisha kwa kuwa mwepesi. Ni jana tu tulipeleka simu, lakini alikuwa kwenye kazi nyingine. Ametujoin hapa, tumekutana hapa kwa ajili ya kulifanya hili. Nakushukuru sana na kwa niaba ya Afande Inspector General nitafikisha salamu kwamba wenzetu wako tayari kushirikiana nasi ili kukamilisha kipande cha mafunzo kilichobakia. Na upande mwingine nikushukuru sana ndugu yangu Habibu ambaye ni balozi wa maji mkoa wa Tanga kwa heshima kubwa uliotupa. Tuna shida ya maji hapa, lakini nilipokuomba kwamba uje na wataalamu wako, watafiti wako, lakini wadau wanaosaidia kuchimba visima, huku sita, ulikuwa safarini nje ya Tanga na nje ya Dar es Salaam, lakini umeingia usiku jana Dar es Salaam, leo asubuhi umeungana nasi. Asante sana kwa wepesi wako. Umekuwa ni kama kachero tu, yani umevaa hivyo ni kachero, lakini kifikra na namna ulivyo ni askari. Asante sana na tufikishie salamu kwa wadau hao kwamba tunawathamini sana na kwa kweli msaada huo tunauhitaji. Na ikumbukwe kama nilivyosema pale kwamba msaada huo si wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam wala si wa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga. Ni msaada ambao utakuwa umeelekea kwa Afande Inspector General wa Polisi, na hivyo ni msaada kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa mwitikio wako na tunaomba Mwenyezi Mungu aje alete wepesi kwenye utafiti, tusije tukakosa maji, kwa sababu maji hayo yataturahisishia sana kuendesha shughuli zetu za mafunzo.
Eneo hili liko maalum kwa ajili ya uwanja ama uwanja wa medani ya kupitia Jeshi la Polisi Tanzania. Na kilichonileta mimi kwa niaba ya wadau wenzangu wa maendeleo ni kuja kuangalia changamoto zinazowakabili ndugu zetu katika eneo hili ili kuweza kufanikisha yale mafunzo yenye tija yatakayosaidia kuimarisha usalama, amani na utulivu katika nchi yetu. Sisi kama wadau lazima tuwekeze katika sekta hii kwa sababu jeshi la polisi ni sekta muhimu katika upande wetu sisi wadau, lakini upande pia wa wananchi. Lakini pia ndio malengo ya serikali kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima wadau wa maendeleo waone umuhimu wa kusaidia sekta mbalimbali tukisubiri miradi mikubwa ya serikali.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.